Gen Z umekuja sasa hivi. Lakini utachangia. Karibu. Hata wewe sijui wa UDA ama Wiper ama Jubilee.
Asante sana Mheshimiwa Spika, mimi naitwa George Ondara, ndio chairman wa Jubilee Changamwe. Watu ambao wanatuambia ati Kenya itakuwa kama Singapore hawakumpigia Ruto kura, sasa wanakuja kutulecture hapa. Ati sasa wako na 700,000 wanasema atapitisha. Wewe ndio bala. Wewe endelea kuimba hiyo wimbo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tuanze na education. Tuko na ndugu yetu alipokuwa vetting alisema qualification yake si ya education. Education imekuwa paralyzed. Alafu watu wananiambia hapa Ruto atakuwa term mbili. Watoto wazazi hawajui shule zikifunguliwa pesa watatoa wapi. Alafu watu wengine wako hapa wanatuambia Ruto ni term mbili. Lakini mmerogwa. Mheshimiwa Spika, hii SHA mmelipiwa, si muende muangaliwe kidogo kidogo hospitalini kama mko sawa. Kabisa Mheshimiwa, education ametabataba, hata angalau angetafuta ule mzee Ongeri kidogo angeifufua. Lakini imemshinda kabisa. Alafu watu wako hapa anasema tamu ni mbili. Hata Midigo naye nilikuwa na mheshimu sana, ameingia hapa kwa hiyo wimbo tamu mbili. Yaani anasema wacha tu Wakikuyu wateseke. Kuna Mkikuyu anateseka? Si ni watoto wetu wote wanateseka Mheshimiwa Spika. Lakini hasira hii ya kusema ati wacha tupige kwa sababu hatukumpigia Ruto kura, wacha tumpigie watu wote wateseke, ule wako. Sisi tuzaamua kama William Samoei Ruto habadiliki ni one term. Hii hatuwezi kubadilika. Kuna vijana wazuri Mheshimiwa Spika, kuna Matiang'i, kuna Kalonzo. Mheshimiwa Spika, mimi hata nashangaa hao wengine.
Swali, chukua swali. Maana
Mheshimiwa Spika, nikiendelea kusonga kidogo hii swali kidogo, unajua ni ile hawa watu wanatukoroga, manake tumejipanga, wanataka kutukoroga.
chukua swali moja, chukua swali moja.
Mr. Speaker, mada yangu sijauliza ati Ruto amefanya nini ndio tumchague nini tutue tujue kwamba ni one term ama two term. Nimesema ndiyo, labda kweli kulingana na wewe Ruto amefail kweli, anastahili one term, lakini ukimwangalia vile amejipanga, hiyo one term unaiona. Ukiangalia behavior ya wananchi, juzi kumekuwa na by election, hizo dalili ukiona ni one term kweli.
Mheshimiwa Spika, nimekuambia ukipeana swali, huyu mjamaa amekorogeka. Nimesema kwamba dalili inaonekana kwa Minister of Education. Ni nini naeleza hiyo? Ninasema one term iko. Wazazi wanateseka. Unajua usiangalie Mheshimiwa Ruto akipeleka watu status akiwa 10,000 10,000 wakitoka ati wanaimba two term. Wakiita kwa wacha tungoje firimbi bado miaka miwili. Wewe unatuambia kwani tuko kwa kura sahi? Sasa hatujaenda kwa kampeni. One term sisi tunasema hiko, kama wewe uioni sauli yako. Mheshimiwa Spika, nataka kusema hivi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ameunga hawa jamaa mkono mara tatu 15 years ya Kiwest. Saizi ya tatu ati wamuoni. Wameona Ruto ule walipinga akituambia ni mwizi, saizi wameingia wanasema ni mweupe kama pamba. Na wale ndio walikuwa wanasungusa Kalonzo na paybill. Tuchangie Raila hawe rais na paybill. Saizi wamemruka na paybill yake, wameenda na pesa, wameacha Kalonzo huko. Wanasema hana pesa, hana chopa. Sasa rais akituambia ameleta ndege ya billions, ati Kenya tuko kwa vita. Kwani first priority ilikuwa ni education ama ni ndege? Mheshimiwa Spika, nataka kumjibu Johnson Muthama. Alikuwa ni chairman wa UDA. Kila siku akiamuka alikuwa anaamka mlima, pigieni Ruto kura. Leo hii amesahau sababu ako kwa nundu anakula, anaambia Kalonzo, anamjibu kama nani? Hata yeye kwanza alikataliwa kuchaguliwa kama senator Machakos. Anamjibu kama nani? Johnson Muthama ni nani kwa kisiasa? Bibi yake amechaguliwa kuna chama cha Wiper senator hapa. Sasa yeye hana adabu. Mheshimiwa Spika, ikituambia kwamba Wakamba na Wakikuyu hawezi kumchagua Kalonzo, Wakikuyu na Wanandi walimchagua Ruto. Sasa wale walichagua Ruto wameondoka, wale ambao hawakuchagua Ruto ndio wanasema two term. Hata nyinyi hamuoni kama Muthama amekorogeka, Mheshimiwa Spika. So mimi namwambia Muthama, yeye kikula kula kwa hiyo serikali imeoza, hale tu pole pole, atuachie na one term. Sisi ndio tunaimba na sisi ndio tunajua vile tutamtoa William Samoei Ruto tupeleke nyumbani, hata kama amejimpanga na ndege. Mheshimiwa Spika, mimi namalizia hivi. Mimi tumejipanga kama jamii ya wale ambao ni Bantus. Nimesema Bantus tumejipanga. Hii kazi ni Bantus versus Nilotes.
Na hawa nylons sasa hii maana ni wafugaji, tutawaonyesha vile uongozi unakaa. Hawezi kutupeleka kama ng'ombe, sisi si ng'ombe. Asante.
Asante sana, asante sana. Asante John Mkaria. Jay-Z. Kuja hapo. Haya. Serikali mawili peke yake. Asante. Dakika ni tatu tatu tafadhali. 3 minutes. Order members.
Mheshimiwa Spika, asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, najaribu kuangalia wapinzani leo hii wamekosa sera, sasa wanajaribu kugrab. Sio Kalonzo alifanya nini? Oh, Kalonzo, endeleeni hivyo hivyo, endeleeni tu hivyo hivyo, lakini Wakenya wameshaamua. Nyinyi mkikaa hapo na akili zenu mnafikiria ati Ruto is after Wakambas votes, ati Ruto is after Kikuyu votes, ati Ruto is after Waluhyas vote, ati Ruto is after Luo votes. Mimi nawaambianga hii siasa sijaanza leo. Hii siasa nilianza nikiwa na 8 years and you can know the experience that I have in the politics. Mheshimiwa Speaker.
Order, order members, order members, order members.
Mheshimiwa Speaker, saizi I'm almost heading to 30s, almost 20 experiences in politics, Mheshimiwa Speaker. I can do analysis in politics. So, Mheshimiwa Speaker, nataka niwaambie leo, nyinyi pigeni mahesabu zenu na kura za Wakikuyu, Wajaluo, Waluhya na Wakamba, those big tribes. Nakumbuka Kenya we have 47 tribes. Na ukiangalia hesabu ya Ruto, ndio maana nawaambia nyinyi hamtafikia. Wakati nyinyi mnaangalia venye ODM itapasuka Luo Nyanza, venye Ukambani itapasuka, venye Mlima itapasuka, venye Waluhya wanasema, the man is busy heading what we call marginalization, Mheshimiwa Speaker. Kumbuka kuna jamii zingine almost 30 tribes kwa hii Kenya, Mheshimiwa Speaker. Kitu ya kwanza walidinani, walikatazwa ili wasiregister kama registered voters, Mheshimiwa Speaker. Hawajui hata maana ya kitambulisho ni nini, na wako hii Kenya, Mheshimiwa Speaker. And today through the government, through the interior minister, Ruto anaingia katika kila mlango, hawa watu wanakuwa register. Alafu huyo mtu unataka kumwombea one term. Mheshimiwa Speaker, I think this is the election that we are going 2027. We are going to have the president winning the election with more than 5 million votes. That is the reality, Mheshimiwa Speaker, because if you go northeastern, wakina hawa Dida, hawa Somali, Mheshimiwa Speaker, hawa watu wanazaa, unakuta mtu mmoja ako na watoto 12. Eh? Na kura walikuwa wanadai hawachukui kwa sababu ya tunajua ya kwamba ile one man one vote shillings, kuna jamii moja ilikuwa imekalia hii, hawataki jamii zingine wa benefit. Lakini Ruto leo hii was we talk, Mheshimiwa Speaker, na that is the reality of the fact, upende ukatae. Mimi sinanga serikali kama za John huyu, na kuambia ukweli, through handing the discrimination, ubaguzi katika hizi serikali, Mheshimiwa Speaker, na utaona kama rais atashinda hizi kura, Mheshimiwa Speaker. Leo ukienda Masaini, uende Turkana, uende Somali, hizo marginalized community, Mheshimiwa Speaker, today they can count that there is the government existing in the Republic of Kenya. Alafu mtu kama huyo wewe unataka kumwambia ati one term, atakuelewa? Nyinyi nawaambia hata Wakamba wote wapigie Ruto kura, wapigie Kalonzo kura, Wakikuyu wote wapigie Kalonzo kura, Wajaluo wote wapigie waitwa nani huyo huyo Ruto kura, na Waluhya tena wampigie Ruto, bado atakuwa rais wa hii nchi, Mheshimiwa. Hiyo ni hesabu imeisha mapema. You cannot compare five big tribes ambayo wamekuwa kuongozi more than 60 years with the same tactics kwa marginalized community ambao wamekuwa discriminated for more than 60 years, na leo hii kwa nani?
Okay, information. Naona naongea Kiingereza ni mingi lakini information iko hivyo.
Mheshimiwa Spika, mtoto wa siasa kwa miaka 8, lakini analysis ya siasa hana. Information ni kwamba kura 1.5 million inaenda kwa Ruto, milioni 4.5 inaondoka. Akiweka hii hesabu inaweza ingia na Ruto kurudi kwa rais kweli?
Unajua hii Kenya ni kama bea, eh?
Kijana, nimesikia umeanza siasa ukiwa na miaka 8, hiyo hakuna kitu ulikuwa unajua, na hiyo miaka yote umepiga siasa hujaweka mtu uongozini. Ya mwisho, information ni hivi, mimi napenda siasa yenye watu wanapiga na statistics. Uchaguzi uliopita Northeastern ambao ni marginalized waliregister ngapi na wangapi wakapiga kura, na Turkana vile vile. Kwa hivyo usizungumzie marginalized. Hii kura itashindwa based on voter turnout. Sawa sawa.
Si kuregister pia sio kupiga kura.
Mheshimiwa Spika, tuliza hao Wakamba waweze kupiga kelele.
Jezi, tusiende hivyo.
Nataka kujibu.
Apologize, apologize bwana. Hapa hapa. Order members.
Mheshimiwa Spika, poleni.
Waambie pole na uendelee. Waambie pole na uendelee.
Poleni.
Haya, proceed.
Mheshimiwa Spika, nataka nikujibu huyu wewe. Hiyo swali yako ndio nitajibu, huyu siwezi jibu. Yeye haelewi Kenya inaelekea wapi, Mheshimiwa Spika. Kesho ako hapa, kesho ako hapo. Umejua hata kama wewe ni msichana leo uko na huyu boy, Kenya uko na mwanaume mwingine uejielewi. Leo ako Jubilee, kesho sijui wapi, sasa siwezi mjibu. Mheshimiwa Spika, 1 minute, wacha nimjibu alafu nimalize, Mheshimiwa Spika. Nataka nikwambie kitu moja, Mheshimiwa. You are talking about the statistic and logics. When you are doing the statistic and logics concerning to the voters, umejua hizi jamii tano nimekuhesabia, ukianza na Wajaluo, Wakamba, Wakikuyu na Wakale na Wakalenjins na Waluhya. Hawa jamii ndio wale wako na ile fikra ya kwamba mimi hata nisipopiga kura bado Ruto atatangazwa. Mimi nimepiga kura, sioni faida ya hiyo kura. Sasa hapo there is what we call the low turnout of voters. Hapo ndio wanga hiyo kitu inakuja. Lakini ukiangalia this marginalized, wewe mtu hajawahi ona umuhimu wa serikali for 60 years. Leo ameona umuhimu na tena umwambie for you to vote there is a polling station there, kwa sababu hizi vitu hawajawahi ona, Mheshimiwa Spika. Hawajawahi ona hizi barabara, hawajawahi ona hizi mambo kama za elimu, hawajawahi ona the police recruitment zikifanyika kwa Mheshimiwa Spika. Hata wengine wakienda huko, kuna sehemu hapa in Kajiado nilikuwa, ukienda mtu anakuambia ukifika Kenya nisalimie Kenya, na ako katika hiyo Kenya. Sasa mtu kama huyo akifikiria this is the time that I'm going to vote, unadhani huo kura italala, Mheshimiwa Spika? So there is a lot of things that mimi najua mnapenda siasa za propaganda, na mimi nawaambianga hapa kila siku, the moment you put your politics to be propaganda, that is the moment the politician will brainwash you. Ukisikia Kalonzo analalamika vitu Ruto anafanya, anajua vizuri ya kwamba hizi vitu ni vizuri, lakini Ruto akifanya atanichafulia maji wale wafuasi wangu, kwa sababu they are average thinkers, hawaelewi chochote. Hakuna venye nitawadanganya wafikirie huyu jamaa ni mbaya. Si ati hizi vitu Ruto anafanya, that's how politician ndio maana wanatufanyanga hizi vitu. Si ati hizi vitu serikali anafanya ni mbaya, hata yeye mwenyewe anajua hizi vitu ni nzuri, lakini anajua wafuasi wetu ni wajinga, hawaelewi Kenya mahali nataka ikue. Sasa na kuna ile msemo, make these people fool and you lose them forever. Mheshimiwa Spika, si ujiulize 40 years, jana nilikuwa wanabisana Ruto akisema amekaa kwa uongozi 50 years, sasa anajigamba mimi sijakaa kwa 50 years, nimekuwa kwa 40. Na sasa Ruto akamjibu haya haya, hiyo 40 tuonyeshe kenye umesema, hakuna.
Asante, asante sana Jezi. Okay, ninataka mtu akumjibu. Ninataka mtu akumjibu. Mwalimu unajua huwezi jibu hiyo. Okay. Dakika ni 3, nenda kwa mada moja tafadhali kwa sababu ya masaa. Dakika nikikusimamisha usilalamike.
Sawa, bora tu na usininyanyase.
Dakika ni 3.
Relax. Asante sana Bwana Spika. Kwanza kabisa ziko sababu za kuonyesha kwamba nani aitwa nani huyu Rais William Samoei Ruto is a one term president. Kwanza kabisa kama tunavyojua, sababu nitazitoa tatu kwa sababu nimepimiwa muda pale. Kwanza kabisa tunamwona Bwana Rais, kwanza kabisa yeye amekuwa akimnyemelea Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kwa sababu anajua ndio kiongozi ambaye hana ukabila na anamuunga kiongozi yoyote. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya uongozi mbaya, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amemreject. Na hiyo tayari inaonyesha kwamba mti wa mmoja umeteleza, kwa sababu tunajua siku za nyani kufa miti inateleza. Mti wa kwanza ukateleza. Huyo huyo Bwana Rais, mti wa kwanza ulipoteleza, ameingia na impact kubwa sana ndani ya ODM, akiwa na matarajio kwamba atakwenda ingie pale ndani na atumie nguvu zake zote na awe flag bearer wa ODM. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ODM wale wamiliki wa ODM ni watu wenye wako na wisdom na wako na uongozi mkubwa na wanaona kila kitu. Wale wamemreject, ndio maana unamuona mtoto Winnie, Mheshimiwa Winnie Odinga akatangaza kwamba ODM Itasimamisha rais 2027, na hiyo inaonyesha wazi kwamba huyu rais wetu pia ODM imemreject, japokuwa pale katika ODM atatoka na viongozi wachache tu ambao tunajua ni wale wa kunyemelea koti, si wale ambao wamewekwa pale na wananchi, ambapo hiyo na inaonyesha wazi ni wale viongozi wa kulakula ndio wa Rais William Samoei Ruto atatoka nao. Sasa huo ni mti wa pili ambao umeteleza. Sasa basi, mimi nimesikia watu wakijipiga kifua na yale ambayo yamefanyika wapi kule Mbeere. Wacheni niwaambie yale mambo yamefanyika Mbeere. Mbeere mimi naweza sema rais wetu ametumia nguvu zake zote sana pale kumfichia Kindiki aibu yake, kwa sababu tumemwona pale Mbeere ametumia GSU, ametumia IEBC, ametumia goons, ametumia mapolisi, na hizo ni nguvu zote za kumfichia Kindiki aibu yake, kwa sababu ameshaona kile kiti kilikuwa kinakwenda, na ni aibu kwa Kindiki na ni aibu kwa serikali yake. Na wacheni niwaambie kwa nini nimewaambia ametumia nguvu, kile kiti hakukichukua kwa haki halali. Kuna kitu kitafanyika hapo mbele, kwa sababu ameshagundua kwamba Kindiki hana nguvu ya kumrudisha katika uraisi. Basi pale mbele nina uhakika, na mimi napenda muweke ujumbe huu, mtakuja kuukumbuka. Bwana Rais hapo mbele atabadilisha deputy wake, na hiyo nafasi ataipeleka kule kunaitwaje kule Nyanza, na kama hataipeleka Nyanza, huyu bwana kule kwingine atapeleka kule kwa Wabaluya Western kule, na huko ndio mimi nina uhakika bwana rais atapeleka nafasi ya deputy president, kwa sababu yeye amejua zile nguvu ametumia pale Mbeere ni nguvu nyingi sana. Ningependa kuchangia ile mada ya bwana Sarai. Hapa Kenya kuna viongozi mimi wananishangaza kama bwana Sarai na mama Zamzam. Bwana Sarai ni mtu kila saa akienda yeye ni kwenda kukashifu viongozi, na kila mahali anaenda kashifu viongozi, na yeye mwenyewe unakuta hakuna kitu ameweza kufanya katika nchi hii kama kiongozi. Na mama Zamzam, sisi tunakupenda, tunakuheshimu sana, na wewe ni women rep wetu na tutakupatia heshima. Lakini mimi hata kama unijui, ningependa nikushauri kidogo mama, wewe usikosoe kiongozi mwenye anatafuta kiti cha juu. Na kiongozi kama Mohamed Ali unapomkashifu, unapomshambulia na maneno, ujue Mohamed Ali ni kipenzi cha Wakenya na Mohamed Ali ni kipenzi cha watu wa Mombasa, kwa sababu unapomshambulia Mohamed Ali mama, basi wewe unapunguza kura zako nyingi sana hapa Mombasa. Unapunguza kura Changamwe, unapunguza kura Likoni, na unapunguza kule bedroom ya Mohamed Ali kule sehemu za Kisauni. Kwa hivyo mama, mimi nakupenda, sina matatizo na wewe, na kama kuna mtu anakutuma umshambulie Mohamed Ali mama, basi ujue hakutakii mazuri na utaenda one term nyumbani. Shukran sana.
Asante, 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 asante nini. Okay, mwalimu, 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 mwalimu tafadhali.
Asante Bwana Spika. Bwana Spika, kwa majina ninaitwa Red Pen na mimi ni mtetezi ya serikali ya William Samoei Ruto. Bwana Spika, kwanza kabisa ninavyosema ya kwamba mimi ninamsupport. Mr. Speaker, can you support me protect me from the noise here?
Oda, oda. Nani anapiga makelele?
Mr. Speaker, mimi nikisema ni mtetezi wa William Samoei Ruto, kuna watu wengi Mr. Speaker, hata kwa hii bunge ambao ni wafuasi wa William Samoei Ruto, na wako wengi sana, ile tu hawataki kuongea, na mimi ndio ninaongea kwa niaba yao Mr. Speaker. Mbona tunasema hawa watu hawana agenda Mr. Speaker? Manake hiyo ndio mada ya kwamba hawa watu wanasema one term, watamtoa vipi Ruto? Mr. Speaker, hawa watu hawawezi mtoa Ruto kwa sababu ya kwanza hawana strategy. Manake in politics you must have strategy, you must have numbers. And politics is always local. Politics is about you should know the Electoral Commission, mpaka ujue wale watu, mpaka ukue pia na pesa. Mr. Speaker, hao watu wengine wote hizo vitu zote hawana. Hiyo ndio tunasema hawana strategy. Yaani tukisema strategy hawana, Ni kwamba hawana pesa, hata watu pia hawana. Sasa wale watapata vipi? Watatoaje Mheshimiwa Rais Ruto? So Mr. Speaker, sisi
Take question. Order, order, si Dida, sio Dida wewe. Mzee. Kuna mzee. Na mbona watu wa serikali wakianza kuongea mna maswali mingi mpaka
yote yote yote.
eh?
Habari zenu waheshimiwa. Mr. Redbeard.
Uliza swali, uliza swali, niko tayari.
Mr. Redbeard. Nakuheshimu sana, wewe ni mwalimu.
Wewe uliza swali.
Saa hii Mungu akikujalia upate kiti ya urais katika Kenya hii na ile elimu ulionayo, hujui Mkenya anataka nini mpaka uwe umeandika kwa full stop nzima, hujui kama wewe hapo ulipo saa hii, wacha yule.
Bwana Spika, hata Gen Z amenijibu hapa, amesema hao watu wengine hawana advisors. Amenijibu vizuri sana. Advisors wao hawako. Mr. Speaker, katika siasa lazima ukuwe na wale political advisors wale wazuri, na hao ndio wamemislead Kalonzo Musyoka. Kalonzo, Mr. Speaker, mpaka kuna wakati sisi tulimuita akuje tumpatie nafasi, zile nafasi tatu ikiwemo ya Attorney General. Manake sasa jamii yako itakaa msituni mpaka lini? Watu watakufa na njaa mpaka lini? Mpaka amesema wacha alete watu wengine wakuje waingie serikalini, manake Mkamba yoyote mmoja akiandikwa katika serikali, yule Mkamba anajua ataita watu wengine watatu wanne katika ile jamii yake pia watapata kazi. Hiyo ndio kitu tunasema. So Mr. Speaker, mimi ninasema ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kama huna agenda, huna strategy, huna kitu yoyote, wewe huwezi ukamuondoa Mheshimiwa William Ruto. Na William Ruto ni mtu akilala saa hii anajua ya miaka 10 ijayo ni nini. Yule tu yani tu ashajipanga yule. Sasa mimi nasema ya kwamba sisi kama watu wa serikali, Mr. Speaker, saa hii tunachapa kazi. Hiyo tu ndio tunataka. Na tumesema watu wa Ukambani, Mr. Speaker, mambo ya kusema ya kwamba hawana mvua, hawana nini, hiyo maneno sisi hatutaki. Tunaenda kuwamalizia hiyo damu yao, hiyo Thwake damu. Mr. Speaker, watu wapalie mbaazi, wapalie miembe na mambo mengi, umaskini itoke kule Ukambani, Mr. Speaker.
Asante sana.
Hiyo ndio maono yetu kama serikali, na tunapanga, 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 tunapanga.
Asante. Asante.
Asante sana Bwana Spika.
Nenda kingine. Dakika ni 3 John Mkari, arusha miguu lakini dakika ni 3.
Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Watu wa Kalonzo tuonyeshane kwa mkono. Inueni mkono watu wa Kalonzo. Hao ni watu wa Kalonzo, si watu wa William. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii. Sarai na ule ufupi wake kama mulumulwasi awe na adabu na Stephen Kalonzo Musyoka na Mohamed Ali. 2013 alipelekwa raundi na ODM akatoroka huko, Kalonzo akamtoa huko akamleta kwa Wiper na akamfanya akawa seneta wa Mombasa. Kwani urongo jamani? Na alipomfanya seneta wa Mombasa, Sarai kalikaa pale, kakaona ni kama kameanza kumea pembe, kakatoroka Wiper. Miaka hiyo kutoka 2017 alipoanguka seneta, amejumbishwa kweli, amepiga rada kweli, lakini hajawahi pata hata kiti ya mzee wa mtaa. Juzi hapa 2022 tulitembea na Mohamed Ali tukimpigia kampeni ya ugavana akiwa kwa UDA. Akatembea hapa hapa Mombasa hii akiomba kiti ya gavana. Na kusema ule ukweli, wale watu ambao walimpigia kura 2022 alipigwa kura 98,000, lakini Hao watu wote wamehamia kwa Stephen Kalonzo Musyoka na Jicho Pevu Mohamed Ali. Mr. Speaker, mimi nataka kumwambia Sarai ya kwamba ngoja kidogo Ruto aende anguke 2027, yeye afutwe kazi kama Secretary General wa UDA, arudi hapa Mombasa. Siku hiyo ndiye atajua watu wa Mombasa ni akina nani. Na sisi akija hapa, ngoma ni nyumbani, akakae nyumbani na watu wake, hatapata hata kiti ya mzee wa mtaa. Mr. Speaker, ngoma saa hii ndani ya hii Mombasa, na mimi siongei nikiogopa, siongei nikiogopa ya kwamba sisi kama chama cha Wiper, kama chama cha tuko na gavana wetu anaitwa Mohamed Ali. Wangapi watampigia Mohamed Ali kura? Nataka muangalie, nataka muangalie, hiyo ni chama Wiper. Mr. Speaker, kuna watu hapa waliobaki kwa ODM. ODM iko kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wote waliopiga kura Nyanza, wachana na hawa akina Renpen wamezaliwa hapa, wanakula mbaazi asubuhi na nazi. Wale Wajaluo wako kule nyumbani, ngoma yao wanasema ni Stephen Kalonzo Musyoka. Yaani bani hapa akija anatuambia oh, serikali imefanya. Wakati unatuambia serikali imefanya, juzi kumepeleka circular katika secondary schools kwa ma principals ya kwamba serikali imekata school fees ya watoto wa shule kutoka 10,000 na kutoka 22,000 mpaka 11,000, na wakadirect ya kwamba hii 11,000 iliyobaki waitishe wazazi school fees. Where do you expect this parent to get that amount? Na tunalipa ushuru. Mr. Speaker, tusinanganyane hapa. Mwalimu huyu juzi wameandamana miezi 6, wameandamana miezi 6, alafu unakuja kusikia akituambia ati 2 term. Haiwezekani, nimenyimwa pia mimi. Mr. Speaker, tulia nikukarange. Mr. Speaker, wakati anatuambia hivyo ni kusema huo ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Walimu wameandamana for 6 months, lecturers na walimu, sababu ya CBA, Collective Bargaining Agreement waliokuwa wameandikiana na serikali. Ruto akashindwa kuwalipa hiyo pesa, akaenda kupeana pesa ya ati sha sijui kuna wengine walikuwa wanatembea hapa na Kindiki inaitwa nini?
Summarize.
Ati nyota yenyewe vijana hawajapata pesa.
Summarize, John Mkaria, summarize.
Mr. Speaker, nataka kumalizia nikisema kiongozi atakao kwa hii nchi ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka wakiwa na Mwai Kibaki ndiye alileta kidogo, Mr.
Asante.
Speaker. I'm very senior.
Second.
And yes. Mr. Speaker, wakati wa Kalonzo na Emilio Mwai Kibaki ndio walileta ile pikipiki zimeandika akina Ochieng wananona. Wakati ya Kalonzo na Mwai Kibaki watoto wote wa shule walikuwa wanalipiwa shilingi 22,850. Wakati ya Kalonzo na Kibaki ndio Galana Kulalu imejengwa, ndio hii reli imejengwa, ndio hii barabara ya ghorofa imejengwa, ndio wewe Mr. Speaker umeoa, sababu kulikuwa kuna linda mama. Mr. Speaker,
Masaa imeisha.
namalizia nikisema Kalonzo Musyoka ndemwewe ba Kenya, ndemwewe.
Asante sana John Mkaria. Tafadhali.
Tunamalizia tukisema wesa kwegwa mwaka ondo kekalanga kegwetwa enen lisya maondo kula sito sya ngema sya kebela chao cha elu cha usumbe twinenga Kalonzo.
Kwa heshima John
Nioneseni mkono watu wa Kalonzo, inueni mkono watu wa Kalonzo.
John Mkaria hapa sio dance floor.